Nimetoa utu wangu. Nimelala na mtu ambaye kwa kweli simpendi. Nimelala tu kwa sababu hivyo nilikuwa nahitaji hiki kibegi. Ndio maana nimewaambia kazi niliyoifanya mimi sio ya thamani ya 500,000, ni ya thamani ya milioni 10. Na hiki kibegi hapa mgongoni hakishuki bila milioni 10. Matonya, unamsikia Slay Queen wako? Anataka milioni 10. Kazi kaifanya jana tu. Yaani dakika mbili nyingi kachukua kibegi kaja nacho huku mjini, anataka milioni 10. Kwa kazi gani nzito? Wakina Apollo tumewapa kazi za mauaji. Wamefanya mikiki mikiki mingi, wamehangaika kwa milioni 3. Yeye kuchukua kibegi kiurahisi kwa Shemtoi anataka milioni 10. Yeye kama nani?
Aviola, nikwambie ukweli tu kindly. Pesa unayotaka tukupe milioni 10 ni pesa kubwa kulingana na kazi uliyoifanya. Kazi ni ndogo. Kazi hiyo sio ya milioni 10 Aviola. Kuna watu tumewapa kazi ya kuua hapa, mauaji, na wamefanya hivyo kwa milioni 3 tu. Wewe kazi ya kuchukua kibegi tena kiurahisi kabisa kama Delila alivyofanya kwa Samson. Kazi yako ni ya Delila. Kazi rahisi sana hiyo, si ya milioni 10 ya Viola. Wewe mtoto mdogo, hizo pesa zote unataka za nini wewe bwana?
Mimi mtoto mdogo eh? Sasa kama mimi mtoto mdogo, msingenipa kazi, mngetafuta mtu mzima ndo mumpe. Mmenipa mimi kazi na nimeifanya kama mnavyotaka. Na nimewaambia ujira wangu ni milioni 10. Full stop. Hii kazi ni ngumu. Mimi nimetoa utu wangu. Nimemvulia mtu vyupi, mtu ambaye simtaki kabisa, mtu ambaye sina hata hamu naye, sina hisia naye. Nimelala naye hadi asubuhi, nimechukua hiki kibegi. Leo hii mnaniambia eti kazi ndogo. Kazi ndogo. Nimewaambia hiki kibegi hakishuki mgongoni bila milioni 10. Full stop. Aise, we Matonya, ningejua haka kadada ndo kanavurumsha maneno hivi, kanaongea kama kamefyatika memory card kwenye kishundu. Wallahi nisingelisubutu kukwambia tukape kazi. Haka sio kukapa kazi. Sasa kazi ndogo kiasi hicho kweli kanataka milioni 10, hata kama umelala na mtu hadi asubuhi. Hiyo sio kazi ya kusema wewe upewe milioni 10 bwana.
Aviola, unatukosea sana. Unatukosea sana Aviola. Kazi ulioifanya sio ya milioni 10 bwana. Unatukosea Aviola. Kama hauna nia ya kutupa kibegi, wewe sema tu kwamba sitaki kuwapa hiki kibegi chenye dokumenti zenu ili tujue tunafanya nini, kuliko kutuambia tukupe milioni 10 kwa kazi useless. Hiyo ni kazi useless bwana.
Eti ni kazi useless. Kama ni kazi useless, kwa nini msingemwambia mama yenu Tombodimwe awachukulie kibegi hiki kwa Shemtoi, mkanituma mimi? Tombodimwe mama yenu kipenzi si yupo kule kijijini? Kwa nini hamkumwambia yeye, mmeniambia mimi? Nimetumia akili zangu nyingi na utu wangu kuchukua hiki kibegi. Msinambie ni useless. Naomba mnipe milioni 10 ndio kibegi niwape hichi. Kama hamtaki niondoke. Alo, tuheshimiane binti. Naomba tuheshimiane sana. Huko unakokwenda sasa ni kubaya zaidi. Usimtaje Tombodimwe. Muache kabisa mama yangu, hahusiki kwenye hii kesi. Tunazungumza hapa watatu. Mimi, Matonya na wewe. Tuishie hapa hapa. Tusitaje watu ambao hawapo. Hebu ichambue kwanza hiyo milioni 10 unayoitaka binti. Ilinganishe na kazi ambayo umeifanya. Uone kwamba kweli ni haki wewe kupewa milioni 10. We bibi, urembo wangu unauona? Unauona vizuri urembo wangu huu? Imepigwa. Tena imepigwa na kajitu ambako hakapo kabisa kwenye hisia zangu. Kwenye hisia zangu kichwani hakapo. Yaani ni swala ambalo linaniuma kwa kweli. Imeniuma. Ndio maana yani bila milioni 10 kwa kweli kibegi hakitoki. Hivyo dogo una akili timamu kweli? Sasa hapo kuna shida? Hakuna shida hapo. Yaani kwanza nikwambie dogo, umepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kibegi umechukua na mbungo umekula. Sasa unataka milioni 10 za nini? Hakuna haja ya kupewa milioni 10. Wewe hela yako ambayo unatakiwa kupewa hapa ni 500,000 tu.
Bi Kachala, yani kwa mazingira ambayo amefanya kazi huyu binti, hiyo 500,000 ni kubwa. Mazingira ya kazi yake yalikuwa ni mazingira ya kiutamu utamu tu. Anatakiwa kulipwa 100,000 tu.
Mnaongea ufele, mnaongea pumba tupo. Nadhani kibegi hamkitaki. Nyie kibegi hamkitaki. Naondoka.
Sasa unaondoka vipi wewe?
Usiondoke na kibegi.
Acha kibegi hicho bwana.
Naondoka. Mtakapopata hiyo milioni 10 mtanambia nije niwape kibegi chenu na dokumenti zenu.
Anaondoka kweli. Aviola.
Achana na mimi wewe.
We Aviola. Bi Kachala kweli tunamwacha aondoke huyu? Anaondoka kweli na kibegi Aviola. Aviola!
Mwache tu aondoke.
Mimi namfuata, anaondokaje na kibegi?
Matonya mwache, acha tu aondoke. Yeye sikakataa kuchukua 500,000, atakitoa kile kibegi bila hata senti 5. Acha niwasiliane na Apollo. Nitamwambia amkamate, ampige mikwenzi, achukue kile kibegi, halambi hata 100. Shenzi mkubwa huyu. Ngunga, nadhani umeshuhudia.
Vipimo vinaonyesha kabisa yule dada hana UTI hata moja. Sasa kinachonishangaza ni kwamba kwa nini ana uwezo wa kuambukiza watu UTI na mtu hana UTI? Au yule ni kiumbe wa ajabu? Ni binadamu aina gani yule?
Na shanga kweli staajabu ya Musa ili uyaone yale ya Firauni. Yule binti si binadamu wa kawaida, ni wa ajabu yule, haiwezekani yeye atia watu UTI halafu yeye hana hata chembe. Inawezekana vipi? Mie nishaanza kumuogopa. Mie nataka nirudi zangu kule kituoni nkapumzike, nipe azuma zangu niondoke.
Unaondoka vipi tena Ngunga? Afande, nyie ndo makamanda, lazima mshirikiane na sisi angalau hata kumhoji yule binti ili tujue ana siri gani iliyojificha ambayo inaendelea katika mwili wake. Haiwezekani. Anawachakaza wababu wa watu. Wanakuja watu hapa mfululizo. Tukimwacha aondoke tena mara hii, watakuja makundi kwa makundi kila siku. Sasa hili swala litakuwa ni gumu sana hapa hospitali. Dawa za Azuma zenyewe zinakaribia kuisha. Zitaisha na wataokuja watakosa dawa kabisa. Ni bora tulizuie hili swala mapema. Usiondoke Ngunga, jikaze, umesikia?
La, mie sijikazi, nalegea. Tizama katika mikono yangu, nishalegea lege lege. Nipeni nafasi niende nikapumzike. Hili swala Kwicho atalishughulikia.
Usilegeze domo hivyo sasa mwanaume. Halafu kumbuka wewe ni afande, jemedari. Hebu kaza basi mtoto wa kiume. Hakikisha hili swala mnalisimamia wote wawili. Kwicho peke yake hataweza. Umeshaanza kuogopa. Unaogopa nini tena wakati binti ushalala naye na amekutia UTI?
Naona mauzauza jamani, mauzauza. Hey, mauzauza jamani, mauzauza. Hayo mauzauza jamani, mauzauza yanlegeza mauzauza. Haya ni mauzauza kweli kweli. Huyu binti sidhani kama mbinadamu wa kweli. Nalala na jini, jini mahaba mtia UTI. Ebu niwache daktari, niende nikapumzike nyumbani.
Ngunga. We Ngunga.
Alo,
Like serious unaondoka?
nalegea.
Hapana. Kwicho!
Rabeika
Hebu mzuie Ngunga asiondoke. Anataka kuondoka huyo.
anakwenda wapi tena huyu?
Mzuie asiondoke. Haondoki mtu hapa.
Namzuia.
Hili swala hadi tulimalize huku huku wote kwa pamoja. Yeye anataka kukimbia, unalegea unalegea nini? Kama kuyavagaa mshayavagaa.
Kishoka, kuna kazi nimepewa na bebi wangu, bebi mama, shemeji yako Bi Kachala, katuambia tumtafute binti ambaye ana kibegi cha bluu mgongoni. Popote pale tutakapomuona ni kutia makwenzi na kuchukua kile kibegi.
Okay mkuu, hamna shida, ni pesa tu, si pesa katoa kibunda kipo mezani, tunafanya hiyo kazi.
Lakini sio milioni tena, ni pesa tu ya kawaida ya maji ya kunywa. Si unajua tena yule shemeji yako saa hizi chochote kile atakachojaliwa hicho hicho, na mimi sitalamba hata mia. Pesa atakayonipa nitakupa wewe. Fanya hiyo kazi ya kumtafuta huyo binti. Ukimuona mahali popote pale nishtue tu. Apollo, nitafika sekunde mbili nyingi.
Ni sawa tu, kwani unajua mimi nakupinga basi familia? We familia yangu siwezi kukupinga mkubwa. Mimi niko pamoja na wewe, nitafanya hiyo kazi. Popote nitakapomuona binti huyo ambaye umesema ni binti mwenye kibegi cha bluu mgongoni, nitakustua. Hambwe. Mbwi. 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 Sasa hiyo dawa mkulu itakusaidia japo kidogo angalau kumuona mtu ambaye anakutandika makofi. Mbwi. Mbwi. Itakusaidia sana hiyo. Angalau ukimuona unaweza hata kukwepa kuliko kupigwa na hewa tu, mtu humuoni, hujui linatokea wapi. Kushoto unaweza ukaenda kushoto, kumbe unalifuata. Ukienda kulia unalifuata. Mbwi, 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 mbwi. Asanteni sana vijana wangu kwa kweli, kwa sababu hali ambayo ilikuwa inafuata sasa hivi ni hali ya kupasuliwa ili fuvu. Yule bwana alikuwa anabwenga, anabwenga makofi kama hana akili timamu. Kondo. Kapiga tena,